Mbona tuko hapa kitu tunajua gari ya Diamond, tunajua sijui kuna Konde, sijui Konde Gang, kuna ana magari, kuna Kajala. Mbona tusikii kuna gari la Susumila limenunua mpya ama na gari yake sijui Land Rover?
Captain Nyota TV. Captain Nyota TV number 1.
Na sahihi huna hata lebo, yani watu hawajui lebo. Sawa, ulipata basi, ulipata paka ulipata lebo ambayo ni 001 bila kusaidia vijana kama sisi. Wewe ni wewe tu, sijui wapiga sherehe, sijui wapiga nini, lakini mimi nakwambia kweli bwana Susumila, sikiza. Mimi tunakuambia bana, kama hutabadilisha bana hiyo kitu bana haiwezi enda. Wewe ndo unalaza sanaa, sanaa inalala sababu yako wewe, kwa sababu wewe kama ni msanii, wewe inatakikana uwe ni mtu ambaye uko juu unatambulika, ili na wasanii wengine ambao wako chini wao wanakufuatilia wewe. Sasa yote basi ukifika hapa ati mimi nataka kuwa kama Diamond, wewe unataka kuwa kama nini? Kwa nini wewe hapa Mombasa wewe hakuna lolote ambalo unafanya? Kama ukijiangalia wewe ni kitu gani ambacho ulitengeneza? Sikiza nikwambie bwana Susumila, mimi nakwambia ukweli bwana, tunatakikana sisi wasanii ambao tuko chini tunakuangalia wewe. Si sisi basi tunasema acha tukaangalie Diamond ama tuangalie nani? Badilika bro. Lakini kama sivyo, sanaa wewe ndo unalalisha hapa. Na una lebo kubwa, lakini hakuna lolote ambalo unafanya ndugu yangu. Lakini wazee ujue kuna watu wamekasirika. Kuna watu wako nyuma yako wanakuangalia. Na ukweli wa mambo ni lazima sisi tutakwambia. Sawa bwana mkubwa, sisi tunakwambia bwana mkubwa. Nao wenzako wakubwa waambie. Sanaa bwana si kitu mchezo, sanaa ni kitu ambacho maziki imetambulika. Wewe ikija kuwa wewe ni msanii, inawezekanaje sasa hakuna lolote ambalo uko nalo, ama ukasema sasa ngoja ni saini nani msanii mdogo ambaye anaweza akaendelea. Wewe umenyamaza tu, umesainiwa wewe, unakula wewe peke yako pesa bro. Sikiza nikwambie ndugu yangu, sisi tunataka wewe uwe juu ili na sisi tufanye nini? Na sisi tuwe juu, lakini sio umelala alafu unataka watarajia mimi ili nipande juu. Nitapanda vipi na wewe msanii mkubwa ambao ulikuwa tunakutambua umelala? Ah bro, mwanangu achemsha bro, lazima tukwambie kweli. Uko kwenye lebo, uko kwenye lebo. Wewe ni msanii mkubwa Susumila. Inatakikana vile wenzake ambavyo wanavyokuwa, wao wako hivyo. Sababu walianza mpaka ukiangalia kina Diamond mwenyewe walikuwa wako chini. Kwani hapa hakuna mambo nani, atakuwa kweli hakuna lebo. Lakini yeye ana uwezo kwa sababu ni msanii ambaye ametambulika, ni wa zamani. Sasa kama yeye kweli alikuwa yuko kwenye lebo, alafu ukiangalia yeye sasa hii ni kama ni hana chochote, hakuna msanii mkubwa ambaye anaweza akamtambua, ushaona? Sasa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani bro. Ushaona? Sasa bwana Susumila lazima tumwambie ako kwenye lebo, yuko kwenye lebo. Lakini lazima asaidie vijana ambao wako chini. Wacha nikuambie kwa mfano. Ukiangalia kama Escobar. Sawa, alinanua akarudi nyuma. Wewe bado unaendelea, si ndio? Unaweza fanya kitu mpaka yule mwenzako unampatia moyo naye apande juu. Na sisi tuko chini hapa tunakuangalia wewe. Alafu leo hii hati wanasema hati kulikuwa kuna lebo. Mbona sisi tunajua kuna lebo iko 001? Sisi tunajua lebo iko 001 mpaka kila mtu anajua 001 kuna lebo. Na kama ni lebo manager ni Susumila. Sasa inakuwaje wewe una hata kusaidia hata msanii mdogo? Mazee ni lazima mazee Susumila mazee uamke bro, lakini kama sivyo bro utalaliwa daily. Mimi nakwambia namwambia na mimi namwambia ukweli.
Issue ya Amuri kuja hapa kutafuta kura alafu baadaye mnalia kwamba aliwapotea, ashiki simu, inakuwaje?
Amuri mwingine sasa huyo ndo huyo basi ndo unanoa mwisho kabisa. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeshikana na wale wakubwa, si ndio? Umesema kuwa tufanye nini? Tutafuteni kura, tukipata kura bwana mkubwa katika sanaa watajenga wakubwa, wakijenga wakubwa sisi ndio tutasimamia. Ni lazima sisi tujitume ili sanaa iendelee. Alafu nyinyi mmenyamaza, ni kama mnatudanganya sisi. Sasa hebu angalia mwanzo, wewe ni msanii mkubwa alafu unadanganya msanii mdogo namna kama hiyo.
Alifanyaje Amuri?
Yeah, alikuja fresh akatolea video jamaa akasaidia video moja, anasema mwanangu wewe, wacha mwanangu bwana mkubwa akipata huyu. Akipata bwana mkubwa sisi tutaendelea. Sanaa lazima tutajenga kwenye sijui siku ya 001 sijui itaitwa nini, kwa sababu ni mheshimiwa huyu nani, mheshimiwa Bisomad atajenga studio yake. Wao ndo kusema pale, sababu ndo kila kitu. Lakini sasa amenyamaza, sasa wanakula wao. Sasa ni wadogo, tunataka tufanyeje? Sasa ngoja nikwambie ndugu yangu, wao wanatupotosha ndugu yangu. Kama kazi haziwezi, hata ila tuambie sisi tupite huko mbele basi tufanye kitu kama vile utavyofanya. Lakini wasituzengwe namna kama hiyo. Kwa sababu mazee sanaa wao ndo wanaumiza. Na ukiangalia sanaa kweli, ni sanaa mazee ni kitu muhimu na ni ndio kitu kikubwa ambao ni utajiri hata kuliko siasa. Kwa nini mbona wanabana hivyo? Kwa nini mbona wenzao na magari wana magari? Sasa hapo jiulize shida na shida nini? Hawa ni watu ambao wanapenda sijui ni wanapenda kuhongwa, sijui wanapenda vipi.
Uko sure vipi ana gari akina Amuri?
Ingekuwa na gari tungejua. Mbona tuko hapa kitu tunajua gari ya Diamond, tunajua sijui kuna Konde, sijui Konde Gang, kuna ana magari, kuna Kajala. Mbona tusikii kuna gari la Susumila limenunua mpya ama na gari yake sijui Land Rover? Mbona watu wasikii na ni wasanii ambao ni wakubwa? Sasa waambie mazao waamke bro. Alafu
Si washaamka mpaka Esco na Dazzle wamerudi baba.
Esco na Dazzle amerudi, lakini mimi nataka kuambia kitu kimoja. Unajua unaweza kuwa wewe ni mdogo kweli, lakini ukaona kuwa huyu anaweza niambia nini, huyu hajui chochote. Lakini mimi nataka kukuambia kitu kimoja, mahali unapofanya kazi ni lazima uwe na watu wa media. Watu wa media ni watu ambao wanasukuma. Shaona? Na msiogope. Fanyeni kazi ili ijulikane kazi, lakini msifanye kazi kulaza kazi. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Na ndio sasa ndio tunawaambia ndugu zangu, kama wao wamelala, sasa tumeamka. Na tukiamka sisi ndio tutaika chini. Na wao sisi tunawaheshimu sababu ndugu zetu, bila kwa sasa wao ndo wapanue, wao ndo wanalaza damu.
Jasho la kuku.
Mimi jasho la kuku huyu.
Tutaenda kwa part 2 sio?
Haya.
Lakini kwa leo tutapata hii sio?
Leo wapate hiyo tu kwa leo, lakini bado niko na ninakuja. Na kuna vingi ambavyo nitawaambia. Na wasije wakanichukia, na wakisema naleta vita, mimi bwana, mimi kule mimi ndo komanda kule, waambie. Mimi nakwambia mimi mwenyewe nilisomea taarifa vita. Na mimi nakwambia kabisa nisomee hivyo vita, lakini mimi nawaambia na wasikie. Na tazidi kuwaambia na waambie ndo nimeanza sasa. Ni lazima waambiwe. Kwa nini msanii mdogo wa chini tena anapata gari, anunua gari na nyumba? Wewe nyumba unajua nyumba Susumila iko wapi? Unajua nyumba ya Amuri iko wapi? Unajua tu anapita pita kija kutudanganya, lakini waambie sasa tumechoka kudanganywa, sasa ni wadogo. Na tutawapotosha chini basi kama hawatasimama imara na sisi tunaotaka. Lazima sisi tukae. Na lazima tufanye nini sanaa iwe sanaa, lakini sio hivyo baba tufanyie. Sasa waambieni wao, nao wenzao ni wengi, lakini sitaongea mengi toka leo. Lakini ninawaambia bado naja. Niko na wengi ambao nitawapaka. Na wajue live ni jasho la kuku, alikai mbali hapa hapo. Ukiliona tu ni majasho tu yatiririka tu. Lakini uambie niko njiani nakuja.